Na natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kipande cha chini cha gauni ama sketi ambayo inakuwa ina nyama kwa nje. Kwa hiyo hivi ni vipande vyetu viwili ambavyo tunakwenda kuvitumia kukata na kushona kutengeneza hiyo sketi ama kipande cha chini. Kwanza kabisa tutakwenda kukunja kitambaa chetu mara nne ili tuweze kukata kitambaa chetu cha sketi. Kwa hiyo nitaangalia mapana, panapovutika ndio kutakuwa sehemu yangu ya upana. Nitakunja mara nne. Kwa hiyo hapa nimekunja mara mbili, lakini huu upana unatakiwa uangalie kama unatoshea hipsi na nchi za kushonea. Lakini kumbuka hiki ni kitambaa chetu cha mpira, kwa hatuhitaji nchi nyingi za kushonea kabisa. Nitakwenda kukunja tena. Nitakuwa nimekunja mara nne, nitaachia kisehemu kidogo sana kwa ajili ya zipu namna hiyo. Kwa hiyo hapa nikiangalia natakiwa niwe na kipimo changu cha hips kiwe kinatoshea. Baada ya kukunja hivi, nitakwenda kuanza kuchukua vipimo vyangu. Nitachukua huku kuja hii sehemu. Nitapima kiuno. Kwanza kiuno kabisa ni inchi 30, ukigawa kwa 4 unapata 7.5. Hichi kitambaa ni cha mpira, kwa hiyo siweki dati. Nitaongeza nusu inchi ya kushonia, itakuwa kwenye 8. Nitashuka, nitakuja sehemu ya hipsi. Huu mstari utakuwa ni sehemu ya hipsi. Nitapima hipsi. Hipsi ni 42, kwa hiyo ni 10.5 na nusu inchi ya kushonea itakuwa kwenye 11. Basi nitaunganisha kutoka hii sehemu ya hipsi kuja sehemu ya tumbo namna hiyo. Baada ya hapo nitashuka kuja sehemu ya goti. Juu ya goti nitaweka kwenye 18 hapa hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu juu ya goti, na hapa sehemu ya hips nitashuka kama inchi 2 hapa hivi. Kwa hiyo sawa hips nilionao hapa na hapa kwenye inchi 2 utakuwa ni ule ule, lakini kwa huku sehemu ya hips nitakwenda juu ya goti nitapunguza kama inchi 1.25 ili nguo yangu ipate kushepu. Kwa hiyo itakuwa namna hii. Tena naweza nikapunguza hata inchi 2 kabisa, pashepu vizuri, paingie ndani. Alafu baada ya hapo nitapima urefu. Urefu, kabla sijafika kwenye urefu, ngoja kwanza nikate. Na huko pembeni nitakwenda kukata. Okay, nitaishia hapa, nipime kwanza urefu wa sketi. Mpaka hapa tulishia kwenye 18. Kwa hiyo hapa tulishia 18. Nitapima urefu wa sketi ambao ni inchi 40. Kwa hiyo 40 yetu iko maeneo haya mpaka hii sehemu. Basi huku nitakwenda kuachia urefu wote ambao ni usawa wa hipsi. Lengo langu pasije pakabana sana mtu akashindwa kutembea. Kwa hiyo patakuwa hivyo. Nitakwenda kukata. Okay, mpaka hapa tumemaliza kukata. Huku sijamalizia. Tutaweka pembeni kipande chetu hiki cha sketi ya tight. Baada ya hapo tutakwenda kukata vipande vyetu vya pembeni Ambapo tutachukua urefu wetu wa sketi ambao ni inchi 40, tutagawa kwa formula ya solo toboa ambayo nitagawa kwa 6.28, nitapata 6.3.7, 0.4 tu tuseme, ama 0.5 kikadiria. Kwa hiyo nitaongeza pia na urefu wa hivyo vipande vya pembeni nataka viwe na ngapi. Kwa mfano mimi nataka viwe vina urefu wa 7. Kwa hiyo nikichukua 6.5 nikijumlisha na 7 napata 13.5. Nitakwenda kukunja kitambaa changu kama ambavyo tulikuwa tunakunja soro. Basi utahakikisha kuna 13.5 ama tunaweza tukafanya 14. 14 iko hapo. Baada ya hapo tutapima tena 14. 14 iko hapa. Kwa hiyo tutakunjia hii sehemu namna hii. Baada ya kukunja hivyo, tutakwenda kupima kila palipo na 6.5 hapa. 6.5, 6.5, 6.5 namna hii. Ikumbuke urefu wa sketi yetu ni inchi 40. 40 ukigawa kwa 4 ni 10. Kwa hiyo hii duara inatakiwa iwe na 10. Unaweza kuona iko na 10 kabisa. Kwa hiyo huku tumebakiwa na 7.5 ambao ndio utakuwa urefu wa vipande vyetu hivyo vya pembeni. Kwa hiyo nitatengeneza duara yangu namna hiyo. Huku na 14, kwa nitazungusha 14 mpaka mwisho namna hiyo, mpaka hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Kabla sijakifungua hichi kipande, nitakwenda kukata kipande kingine cha pili kama hiki ili niweze kuwa navyo viwili. Vipande vyangu viwili ni hivi hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuachanisha kila kipande upande mmoja. Kwa mfano hichi kitakuwa namna hii, naona. Na kingine tena nitakwenda kukiachanisha namna hii. Kwa hiyo hiki pia kitakuwa hivi. Basi nitakapokwenda kuanza kushona, nitakwenda kuanza kushona namna hii. Nitachukua kipande changu cha mbele ambacho ni hiki hapa. Kama utakuwa umekigeuzia laini vyote sawa. Mimi hiki ni cha mpira, kwa hiyo siweki laini namna hii. Kisha nitachukua kipande kimoja kama hiki hapa. Kumbuka hichi nataka kikae kwa hapa hii sehemu. Naona? Nataka kiwe kwa hivi, yani kiwe kinaonekana namna hii. Kiwe kinaonekana hivi mpaka mwisho. Kwa hiyo ikumbukwe tuliachia nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo hamna shida, nitakwenda kukibandika hivi. Alafu nitakishonea kwa nusu inchi, nitakishonea kwa nusu inchi, nitakishonea kwa nusu inchi, kwa nusu inchi mpaka mwisho. Na nitachukua kipande changu kimoja cha nyuma ambacho ni hiki hapa cha upande huu. Unaona? Nitakwenda pia kushona hapa mpaka mwisho. Na kwa upande wa pili pia nitakwenda kukishika hiki. Kinatakiwa kikae namna hii. Unaona? Kwa sababu kinatakiwa kikae hivi. Kinatakiwa kionekane namna hii wakati kikiwa kimevaliwa, kinatakiwa kionekane hivi.
Kwa hiyo nitakwenda kukigeuza hivi, naona. Alafu nitakwenda kushona kwa nusu inchi, kwa nusu inchi, kwa nusu inchi mpaka mwisho. Alafu nitachukua kipande changu cha nyuma hiki hapa, na chenyewe nitakwenda kushona kwa kuanzia huko juu mpaka mwisho. Lakini pia ikumbukwe hichi kipande nimekata mimi kwa mtindo wa solo. Wewe unaweza tu kukata kawaida kilichonyooka, kikaa kirefu ukazidisha mara mbili, labda kwa mfano huu urefu wetu ni 40, ukazidisha mara mbili kikaa kina urefu wa 80. Alafu kwa unakipangia malinda, unakipangia malinda mpaka mwisho. Kama hutaki kupanga malinda, basi unaweza ukakata kama solo kama nilivyokata. Okay wapendwa, nimeunga kama nilivyowaambia. Ngoja nigeuze kwa ndani ili mpate kujua kilichofanyika. Kama nilivyowaambia, hiki nitakiweka kwa hivi, halafu cha nyuma kitakuja juu na hiki kitakuwa namna hii, halafu cha nyuma kitakuwa juu. Kwa hiyo sketi yetu iko namna hii. Kifuatacho utakwenda kuunga kwa huku nyuma, utaunga, utaachia sehemu ya zipu. Baada ya hapo utaweka belti kama unataka kuweka belti, ama utaunga na kipande cha juu. Kwa hiyo utafanya mwenyewe unavyotaka. Kama ni sketi basi utaweka belti, kama ni unaunga na kipande cha nyuma cha juu basi utaunga kipande cha juu, lakini unaweza kuona inavyoonekana. Kwa hiyo somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Okay wapendwa, mnaweza kuona hichi kipande chetu cha chini mimi nimekiunga na kipande cha juu. Nimesema unaweza ukakifanya sketi, na hichi kipande cha juu nimeshafundisha. Nimefundisha, nitaweka linki hapo chini. Lakini huku unaweza kuona nimepapinda peke yake, sijapabana. Nimepapinda peke yake, na huku chini pia hapa nimepapinda, sijapabana. Kwa hiyo utakwenda kupinda gauni yako kama kawaida, lakini hiki unakiacha kinaelea. Na huku pembeni nitakwenda kufanya lock.